I don't want to repeat myself for last season, but there is only one player in this Simba Sports Club that I respect the most and I love the most, because in a big club, it's not easy for you to play even 2 seasons. But this guy has played for more than 9 years. Piga kelele moja! The Nungus, the Nungus, the Nungus, the Nungus.
Jonas Mkude Nungu Nungu ni mwananchi, mchezaji aliyeitumikia Simba kwa miaka 12. Huyu ndiye mchezaji mkongwe zaidi. Kama ni Simba basi tungeita Simba lialia, na pale anapohamia kwa mahasimu maana yake kuna jambo linaendelea. Wengi wanajiuliza hadi Yanga wanamsajili Mkude watakuwa na malengo gani ya msimu? Wanajiuliza, je, Mkude ataisaidia wapi Yanga? Kiufundi, kisiasa au kiuchumi?
Usajili wake una maana gani hasa?
Twende sawa. Leo kazi yangu ni kukupa dondoo muhimu za usajili wa Nungu Nungu Yanga. Mwisho wa uchambuzi huu utapata jibu kwa nini saini ya Nungu Nungu ilikuwa ni muhimu kupatikana. Kama ni mgeni hapa, hakika unakosa vitu vingi. Ungana na familia pana ya SoccerData leo kwa kusubscribe na kubofya alama ya kengele. Tufuate kule Instagram na Facebook kwa jina la SoccerData Tanzania. Bila kupoteza muda, acha tuanze. Alizaliwa Disemba 3 mwaka 1992. Kimahesabu ana miaka 30 hadi sasa. Msimu uliopita alicheza mechi 12 kwa dakika 899 na kufunga goli moja na kutoa asisti moja. Kimataifa msimu huu atakumbukwa katika mechi dhidi ya Raja Casablanca nyumbani, akicheza dakika 45 za kipindi cha pili baada ya kuchukua nafasi ya Ismail Sawadogo. Hadi anaachwa Simba, Jonas Mkude hakuwa mchezaji mwenye matumizi. Alibaki kwenye timu kama legend tu. Eneo la kiungo lilimnyima nafasi mbele ya Sadio Kanouté na Mzamiru Yassin.
Je, unamkumbuka Jonas Mkude wa dhidi ya Nkane Red Devils?
Mohamed Hussein Chama Clatous Jonas Mkude, mwana ukome. Jonas Mkude akipokea pasi ice cream ya maziwa kutoka kwa mwamba Lusaka Triple C, akakontrol na kuachia bomu kali, akashuka na mashetani wekundu jumla jumla. Tazama Clatous Chota Chama Triple C mwamba Lusaka akajisetia, akatandika mti mmoja. Goalkeeper Alan Chiba alijaribu kudive. Brother, familia inakutegemea brother.
Patrick Aussems alikuwa kocha mkuu. Mkude alikuwa na uhakika wa namba mbele ya Saidi Hamisi Juma Ndemla, Erasto Edward John, James Kotei na hata Mzamiru Yassin. Baada ya kuondoka kwa Aussems, Sven Vandenbroeck akafuata. Hapa Mkude alikuwa very important player. Kiufundi alikuwa ni moja kati ya mihimili ya timu. Huyu alikuwa mtawanya mipira kutoka dimba la chini hadi ukanda wa mwisho kupitia kwa mawinga na mabeki wa pembeni kama Shomari Kapombe ambao muda mwingi walikuwa na overlap. Hapa lazima nikiri kuwa moja kati ya wachezaji waliokuwa mihimili kimbinu kwa kocha Sven Vandenbroeck, basi Mkude naye yumo. Baada ya Sven akaja Didier Gomes da Rosa, kocha ambaye kwa soka lake alihitaji mchezaji mwenye uwezo mkubwa wa kubaki na mali mguuni kisha kuitawanya. Hapa Mkude aliendelea kutumika na akaendelea kuwa mchezaji muhimu. Baada ya da Rosa akafuata Pablo Franco Martins. Hapa ndipo nafasi ya Mkude ikaanza kupotea. Ukimtazama vizuri Pablo Franco utabaini kuwa alivyokuja mwanzoni hakutaka kubadili kabisa falsafa iliyopo. Aliamua kufuata njia za Didier Gomes, lakini baada ya Mapinduzi Cup, Pablo aliamua kubadili falsafa kutoka kucheza soka la kutawanya mpira hadi soka la kukimbiza. Hapo ndipo wachezaji walio slow kama Clatous Chama, Jonas Mkude wote walianza kupoteana. Chini ya Pablo sio kwamba Mkude hakupewa nafasi, hapana. Mkude alicheza mechi za kundi D Shirikisho Afrika dhidi ya ASEC Mimosas, RS Berkane na US Gendarmerie. Lakini pia alicheza mechi mbili za robo fainali dhidi ya Orlando Pirates. Licha ya kucheza mechi hizo zote, lakini ndio ulikuwa mwisho wa matumizi yake kimataifa, na hapo ndipo kashfa mbalimbali za utovu wa nidhamu zikaanza kumwandama na namba yake akaanza kupoteza. Hadi kufikia hapa utaona kilichompoteza Mkude Simba ni utovu wa nidhamu, lakini pili ni mabadiliko ya kifalsafa. Mkude mtamu ni yule anayecheza katika timu inayomiliki mpira kwa kupiga pasi fupi fupi, ni yule anayecheza kwenye ile timu inayotawala uwanja mzima, yaani timu isiyo na mikimbio mingi.
Total football.
Katika falsafa hii Mkude hucheza zaidi katika dimba la chini kama holding midfielder. Kazi yake ni kuhakikisha eneo lake halipitiki kirahisi, lakini pia eneo lake ndilo linatoa pasi muhimu, hasa zile za kuswichi kulia na kushoto, ambapo mara nyingi hukutana na mabeki wa pembeni. Mkude hapendi soka la kasi. Hiki ndicho kilichomfelisha kwa Roberto Robertinho. Chini ya Mbrazili huyu Mkude hana matumizi.
Mkude hafiti na namba hapati.
Je, kwa Yanga namba atapata?
Twende tuzame ndani kidogo.
Engineer Hersi sio kocha kusema atampa namba Jonas Mkude. Tunatarajia kocha Miguel Gamondi kufanya maamuzi juu ya hili. Lakini hapa swali la msingi na bila shaka linahitaji majibu ni je, falsafa za Gamondi ni rafiki kwa Jonas Mkude? Jibu Kwa nini?
ni yes.
Muumini yeyote wa direct football anahitaji mchezaji anayejua kupiga pasi za aina zote. Mchezaji akijua kupiga pasi za aina zote ni rahisi kuelekezeka. Ni rahisi kwa kocha kumtaka apige pasi za aina gani. Gamondi hataki back passes au square passes. Gamondi anataka forward passes. Gamondi anataka timu yake ishambulie kiwima na wala sio kiulalo. Jonas Mkude yule wa Sven Vandenbroeck, yule wa Patrick Aussems ndiye Jonas Mkude wa Gamondi. Yule anairuhusu timu ipige pasi fupi fupi, ijikusanye eneo moja, kisha yeye apige moja ndefu ya kuswichi kulia na kushoto na hata timu kupata goli. Mazingira ya kwanza na muhimu kwa Jonas Mkude kufanya vizuri Yanga ni matumizi ya mawinga na mafullback wana overlap. Yanga wapo akina Jumaa Shaban, Lomalisa Mutambala, Kibwana Shomari, Kibabage, wote hawa wana overlap, maana yake watakuwa receivers wa pasi ndefu za Mkude. Mkude sio mkabaji, ni mzuri akiwa na mpira kuliko bila mpira. Maana yake juu yake anahitaji box to box wa Katashombo. Pale Yanga wapo wengi tu na wa kutosha. Yuko Yannick Litombo Bangala, Mudathir Yahya Abbas, bila kumsahau Khalid Aucho. Hapa wanaweza kucheza juu yake kisha yeye akateka mazima dimba la chini. Ujio wa Mkude Yanga umekuja kuimarisha eneo la holding midfielder ambapo kiasili pale Yanga yupo mmoja tu, Zawadi Mauya. Maana yake Mauya amepata msaidizi ambaye ataruhusu mapumziko kwa wengine kama Khalid Aucho, Yannick Bangala, Mudathir na Salum Abubakar Shwaboi. Hayo yote tisa, swali kubwa na la msingi ni kwa nini Yanga wameamua kumsajili Mkude hali ya kuwa kiwango chake kwa sasa sio kikubwa? Huyo Mkude atakayefiti Yanga niliyekueleza hapo juu ni yule aliye kwenye kiwango chake, yule tunayemjua akiwa kwenye siku zake. Maana yake ili Mkude yule tuweze kumuona ni lazima apambane kuwa fiti. Hii inatoa majibu tosha kuwa kuna sababu nje na za kiufundi zilizorahisisha dili lake. Sababu hizi huenda zikawa ni za nje ya uwanja zenye kuleta athari ndani ya uwanja.
Hapa nakuletea sababu kuu tatu. Kwangu hizi ndiyo baba lao, babu kubwa. Moja, mapenzi binafsi.
Bila kupepesa macho, viongozi wengi wa Yanga walikuwa na mapenzi binafsi na Jonas Mkude. Hapa ni wale wanaojua uwezo wake halisi uwanjani. Ni wale wanaoamini kuwa Mkude kutopata namba Simba sio kwa sababu ya uwezo wake, bali ni kwa sababu ya siasa zilizopo. Kiufupi, ushabiki na mapenzi kwa mchezaji yamerahisisha saini ya Mkude kuhitajika Jangwani. Na hapa bila kupepesa macho, Engineer Hersi na Haji Sunday Manara wana mchango mkubwa sana kwenye hili. Hawa jamaa Pendo lao kwa Mkude ni la kufa kuoza. Hivi kama mchezaji hapati namba Simba, umri wake wa magharibi ya roho, na wewe bado unamsajili tena, ni timu kubwa, timu yenye uwezo wa kutafuta mwingine kama yeye mwenye umri mdogo na kiwango kikubwa zaidi, ni nini kama sio mahaba?
2. Biashara.
Yanga ya Engineer Hersi ndiyo Yanga pekee yenye uwezo wa kutoa mtu mwenye ushabiki na mapenzi ya Simba kuja kufanya kazi Yanga. Hersi anatazama faida ya kibiashara zaidi kuliko mapenzi yaliyopo kwa mtu. Hersi anaamini Haji Manara ni Simba anayefanya kazi kubwa na nzuri Yanga. Hersi anaamini Dimples ni Simba anayeitumikia Yanga kwa uadilifu. Hersi anaamini Mkude ni Simba atakayeipa mataji Yanga. Wapo wengi tu wapo pale Yanga kama kazi, lakini mapenzi yao yapo Simba. Haya yote hayaji tu kwa kulala na kuamka, bali huja kwa kuwa na kiongozi anayetazama biashara zaidi ya mapenzi kama ilivyo kwa Engineer Hersi. Mkude naye anaingia kwenye kundi hili. Yeye ni Simba damu anayefanya kazi Yanga.
Swali, je, Mkude ataingizia vipi fedha Yanga?
Kwanza ni jezi. Yanga wanaweza andaa kitukio chao cha kumkaribisha Mkude. Siku hiyo zitauzwa jezi namba 20 za kutosha. Pili ni wingu la mashabiki wake. Kwa maana mchezaji aliyekaa klabuni kwa muda mrefu bila shaka atakuwa na roho zake nyingi amezibeba. Imagine Mkude peke yake akahama na mashabiki 50 tu, kisha kila shabiki akatafuta kadi ya wanachama wa Yanga. Baada ya hapo akailipia kwa mwaka, au kila mmoja amsapoti kwa kununua jezi ya Yanga.
Niambie, Yanga hawajapiga hela?
Lakini pia kuna masuala ya sponsorship, kuna viingilio uwanjani. Wapo mashabiki wa Simba watakaoenda uwanjani kumtazama Mkude tu. Kiufupi, Mkude alivyo pale ni biashara tosha. Kazi kwao Yanga kumuona kama bidhaa na kumuuza.
3. Uzoefu.
Uzoefu wa Mkude ndani ya Yanga unahitajika kwa kiwango kikubwa sana. Kudumu katika klabu tena kubwa kama Simba kwa zaidi ya miaka 10, maana yake mchezaji huyo ana uzoefu wa mambo mengi sana.
Ana siri za kutosha.
Uzoefu wa Mkude sio katika mechi za Simba na Yanga tu, bali utatumika kujua nini kilikuwa kinawapa mafanikio zaidi Simba katika mechi kubwa. Uzoefu mkubwa utatumika kuwalea wachezaji wadogo kuishi maisha ya kiutumishi ili kudumu miaka mingi ndani ya klabu moja. Uzoefu wake ni muhimu kwa kina Mzize, Nkane, Kibabage, Jobu, Kibwana na wengine. Kwa leo acha niishie hapa. Niambie, unauonaje usajili wa Mkude Yanga? Hakikisha una subscribe kabla ya kucomment. Hadi wakati mwingine, kwa heri.